Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, katika taarifa nyingine ya tanzia, lakini mara hii kwa wanyamapori. Maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori katika mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru wamewekwa katika hali ya tahadhari baada ya zaidi ya nyati 10 kufariki kutokana na ugonjwa wa kimeta. Tayari mizoga ya nyati hao imeondolewa ili kuzuia maambukizi ya maradhi hayo hadi kwa wanyama walio katika hatari ya kuangamia kama vile vifaru na twiga. Tukio hili limeacha hofu kubwa katika mbuga hii ya wanyama ambayo ina miaka 51 sasa tangu kuasisiwa kwake.
Moja nimekimbiza hizi vitu.
Ulikimbiza?
Eh.
Wapi?
Bila kukaribia pale haiwezi kufanya chochote. Itakufa tu, inakuwa tu.
Lakini
Hii ndio picha sasa nilikuwa na
better you miss the
And so what we are doing now is that we are doing both ground and aerial rake to ensure that we find any carcass that is fresh, because a buffalo that dies of anthrax, and unfortunately if it is found by scavengers, it is in the bud, and so it contaminates the environment, and that's what we are avoiding. But again, as I said, in the park we have endangered species with the rhinos and the Rothschild giraffes. Those are endangered. And so what we are doing is that we don't want those species to be infected. What we are doing is that currently, for the last 3 days, we have been vaccinating these species, especially the white rhinos, because they easily interact with buffaloes.